Hello, hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. MBILINYI. Sasa siku ya leo nimewaletea vitabu ambavyo mimi nimekuwa nikivisoma sana na vimekuwa vikibadilisha sana akili yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kitabu hiki hapa ambacho kinaitwa Maombi ya Kushindana. Hichi ni kitabu ambacho mimi nimesoma sana kwa kiasi fulani ambacho kimekuwa kimebadilisha akili yangu pamoja na mindset. Lakini pia kuna kitabu hiki hapa, ni kitabu miongoni ambacho kinaelezea nini maana ya marketing, namna gani unaweza ukafanya marketing, kimebadilisha akili yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kitabu hiki hapa ambacho kinaitwa Napoleon Hill, kinaitwa Key 13 Key Successful Rule Person Achievement. Ni kitabu cha Napoleon Hill. Ni kitabu ni miongoni ambacho kimeongoza kwa kuuza sana, kimedhaminiwa na Think Big pamoja na Grow Rich. Ni kitabu maarufu sana. Hiki hapa ni miongoni mwa kitabu ambacho ni best seller. Kimenibadilisha kwa kiasi fulani. Lakini pia miongoni mwa hivyo kuna kitabu kingine hiki hapa ambacho inaitwa Bible. Bible kimenibadilisha kwa kiasi fulani, nacho nimekuwa nikisoma mara kwa mara. Lakini pia nina kitabu hichi hapa cha sheria, kitabu cha sheria ambacho nimekuwa nikipitia kanuni mbalimbali pamoja na constitution kiujumla. Tuseme in short ni kama philosophy ambayo nimekuwa nikiipitia mara kwa mara na imenibadilisha. Lakini pia kuna kitabu kingine ambacho mimi nawaletea hiki hapa ambacho kinaitwa Health Guide. Health Guide hiki hapa ni kitabu miongoni ambacho nimekuwa nikikisoma mara kwa mara ambacho kimenibadilisha mimi kwa upande wangu wa kiafya. Mpaka sasa hivi ninajua vitu vingi sana kuhusiana na afya. Lakini licha ya hivyo pia na kitabu bora hiki hapa ambacho ni muhimu sana, ni kama kitabu tu kadogo, lakini kamefanikiwa kubadilisha akili yangu kwa kiasi fulani, ambacho kinaitwa, kitabu chenyewe kinaitwa New Testament. New Testament. Umeona hii hapa ni Bible ambayo imebadilisha mimi kwa kiasi fulani. Sasa mtafute Dr. MBILINYI, mtafute Dr. MBILINYI apate kukusaidia hivyo vitabu.